Aina ya mtu, muuni, mstaarabu, mwanasiasa, rais, mbunge, mawaziri, kila aina ya mtu anao, na ndio maana hawa ndo mashabiki zake. Ndio maana Mwijaku amekuambia Harmonize kila mkoa atakayeenda, kila sehemu anayoenda anashtuka na jinsi gani wanavyompokea, maana yake wanampenda. Nani kama Harmonize? Hamna. Ukiangalia kwenye ramani ya mziki Tanzania sasa hivi, ramani ya mziki ambaye kutakuwa na peni na karatasi, nani yuko juu kama sio Harmonize? Hawe Mama Samia, mama yetu kipenzi, hawe waziri mkuu, hawe waziri wa mambo ya nje, hawe waziri wa mambo ya ndani, hawe mkuu wa mkoa, mbunge gani, kiongozi gani asiyompenda Harmonize? Kwa sababu Harmonize hana ngoma za chomeka chomoa, lala hapa, vua sijui vua hiki vua hiki, hana hizo nyimbo.
Moja kati ya kitu ambacho umekigusia hapo meneja Dingano ni kwamba Harmonize ama Konde Gang sio wa kushindana nayo. Nikirejea kauli ya Mwijaku juzi aliposti, ngoja nisome kama ilivyoandika, alisema sema huyu Harmonize hakuna mkoa au taifa atakalokwenda asipendwe. Endeleeni kujifananisha naye mtapasuka misamba. Wengine wakaitafsiri kama ni dharau kwa wasanii wengine kwamba na wewe hapo umekuja kugongelea msumari kwamba saizi Harmonize si wa kushindana na mtu yoyote.
Kwanza Harmonize sasa hivi anaitwa Twiga. Kwa hiyo Mwijaku anamaanisha. Mwijaku ameongea fact. Hebu nikuulize wewe Hatua TV. Ukitaka ramani ya muziki, mimi nimesomea kidogo stadi za kazi, mambo ya michoro. Kuchora sio kuchora tu picha. Kuna michoro vile vile ramani ya maisha, kuna michoro vile vile ramani ya muziki, kuna michoro vile ramani ya kuongea, kuna michoro vile vile ya kisiasa. Umesoma? Ukiangalia kwenye ramani ya muziki Tanzania sasa hivi, ramani ya muziki ambaye kutakuwa na peni na karatasi, nani yuko juu kama sio Harmonize?
Leo kuna mtu pia nilizungumza naye kazungumza hivyo hivyo kwamba huwezi kutaja watatu wawili Tanzania Harmonize ukamtoa.
Lazima tuende kwa hoja. Hawe Mama Samia, mama yetu kipenzi, hawe waziri mkuu, hawe waziri wa mambo ya nje, hawe waziri wa mambo ya ndani, hawe mkuu wa mkoa, mbunge gani, kiongozi gani asiyompenda Harmonize? Kwa sababu Harmonize hana ngoma za chomeka chomoa, lala hapa, vua sijui vua hiki vua hiki, hana hizo nyimbo. Ndio maana wanasiasa wanampenda kama Alikiba tu. Hawana nyimbo za ajabu ajabu, nyimbo zao zinaishi muda mwingi. Sawa. Sasa kama siasa, kama jopo la siasa lenyewe linamuelewa Makonde, sisi huku tutafanyaje?
Ndio viongozi.
Mama mwenyewe anamuelewa Makonde, Makonde akianguka anapiga makofi. Na Makonde anamfurahisha yeye, kila show akipiga Makonde ndo anafurahi.
Nimeona uliposti.
Mpaka tembo ameanguka hapa, tukasema tembo akianguka tutamuinuaje? Kumbe kuna mitambo ya nini ya nini kilomita kadhaa hivi. Wewe lile balaa zito ndugu yangu. Unapewa masifa kama yale pale, wewe dunia hii unataka nini ndugu yangu? Acha ibla vimbe. Kwa hiyo ninachokiona mimi Mwijaku alichokiongea iko fact. Tena yuko kwenye maelezo sahihi kabisa. Sawa. Mimi mwenyewe sawa, kuna kipindi niliona bado. Lakini huyu Makonde watoka mwaka jana mpaka mwaka huu, mwanangu wa faida, kijana wangu, wamwache kidogo. Dogo anajua kuandika mzuri, mziki mzuri, anajua kuzitengeneza ala, sawa? Anajua kuzitengeneza instrumento, anajua kutengeneza backing, anajua kutengeneza vocal. Oya, dogo anajua. Sawa, ana melody fulani hivi amazing. Wamwache kidogo. Wamwache. Waache wafungue nyimbo zao, warudishe. Wao wameshamwona Makonde na sample nyimbo. Mshaona Makonde mara amefungiwa nyimbo yake amekopi mara hivi. Huyo ndo msanii sasa. Na wenyewe ndio wamesema msanii namba moja Tanzania.
Yeah. Na moja kati ya kitu ambacho alikiandika ni kwamba yeye muziki ulimuita, sio kwamba alijilazimisha kufanya muziki.
Bongo Flava yenyewe ndio ilimuhitaji toka tumboni mwa mama yake kwamba kuna mwaka atakuja kutokea mtoto mmoja Makonde kutoka Chitoholi. Hoja msikia msemaji anakuambia tembo ametoka mbugani mpaka Chitoholi mpaka ameingia mjini amevuruga hali ya hewa. Au sio bana? Lazima tuongee ukweli, lazima tuongee kwa hoja, kwa fact. Huu ni muda wa Makonde. Tukitaka kwenye hati, kwenye kuandika mziki mzuri, Makonde namba moja. Afrika Mashariki hapa.
Muda wake.
Sio Bongo tu. Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, kote na buluza. Makonde. Chukua.
Na moja ya kauli ambayo alizungumza Afande Sele, watu wanampuuza saizi, lakini alishawahi kusema kwamba Moja kati ya wasanii ambao watakuja kumpa tabu na wataendelea kumpa tabu Diamond Platnumz ni Harmonize ambaye ni mtoto wake, kwa sababu yeye alitumia kauli alisema yule mtoto ni kama alizaliwa ili aweze kuimba. Watu walimbeza. Unadhani anachokuja kukizungumza Mwijaku saizi ni kama kuthibitisha ile kauli iliyosema miaka mingi?
Sio walimbeza. Nabii mkuu yule, unamkumbuka yule wa Arusha yule, alimtabiria mambo mazuri sana Harmonize.
Kusema
Sawa. Afande Sele ananukuu sentensi ambayo alimwambia Mwambino kipindi cha nyuma, kipindi dogo hajatoka Wasafi. Alimwambia kwamba huyu dogo huyu muangalie kwa jicho la tatu. Umeelewa? Huyu dogo ndo atakuja kuchukua mapinduzi ya muziki kwako wewe. Kwa ninachokiona, sidhani, sijui, lakini kwa jinsi ninavyomuona huyu atakuja kukusulubu. Sasa Afande Sele yale ameongea miaka 5 nyuma,
watu wa kuyatilia maana
watu hawakumuelewa. Kaja kuzungumza mara ya mwisho, watu ndo wamemuelewa. Mwijaku kamuelewa, Baba Levo kamuelewa, mimi mwenyewe Ding'ano nimemuelewa. Ndio maana napigilia msumari kwamba hamna kama Harmonize. Na kama yeye alitabiria hicho kitu, nabii mkuu alitabiri hicho kitu kwamba huyu mtoto atakuja kufanya maajabu. Kweli amezinduka na mjua Mungu baada ya kuona ile nini, hamna Mungu kama wewe. Huu mwaka wangu. Na si ndo mwaka wake kweli huu? Si ndo huu? Na si ndo mwaka anayesulubu? Kweli iko wazi. Haya mambo Allah anayepanga. Kwa hiyo Mwijaku yuko sahihi. Na Mwijaku ni mtu wa maono, japo kwamba sometimes akili zake zinapululuka. Lakini kuna muda mwingine akili zake zikirudi anaongea vitu ambavyo vinaeleweka.
nataka niseme hicho hicho, maana nikipita kwenye comments pale watu wengi wanasema wewe kesho akikunyima maokoto utageuza haya maneno tena.
Unajua kuna muda mwingine nyinyi waandishi pamoja na mashabiki msiwalaumu watu ambao wanapata kipato ili familia ziende sawa. Ile ni kazi yake. Sawa. Mwijaku bila kufanya vile mtoto wake atampeleka nani shule? Analipaje kodi? Anakulaje? Clouds peke yake haiwezi kumlipa kafanya maisha. Sawa. Ndio maana ajichanganya. Leo iko Silent Ocean, leo iko Safbet, leo iko Harmonize, leo ipo Alikiba, leo ipo huku, ili mambo yaende mdomoni. Sasa kuna muda mwingine tusimlaumu. Ndio maisha aliochagua. Sasa mimi namlaumu vipi? Mimi siwezi kumlaumu. Mimi naona tu iko fact. Mimi nitukanie msanii wangu asimtukane. Ndio kazi yake ndio mfanya ale. Ndio maana Harmonize huaga anapuuza, anajua kabisa hao ndo anakula. Unakumbuka mara ya mwisho kulikuwa na party, akamwambia namtaka Mwijaku, Bechi Baba na Baba Levo, kwa sababu mnapata hela kupitia mimi. Kwani uongo?
Hiyo live.
Si ndio?
Hiyo haipingiki hiyo.
Au inapingika? Kwa hiyo wanavyomtukana wao ndo wanapata hela. Kwa hiyo Harmonize anajua hilo swala. Sasa Baba Levo unakasirika nini? Unawafukuza waandishi. Wewe mbona ushamtukana Harmonize wewe mpaka sasa hivi umechoka mbona? Kwa sababu yule alijua kumtukana kote na kumkandia kule atamshusha kimziki. Kwa sababu Baba Levo sare pale kwa sababu ya kumshusha dogo, kumtukana ili amshushe. Kumbe ndo kwanza anavyomtukana anamweka juu. Allah anamchukua anamweka juu. Sasa kila anavyomtukana kila siku dogo linafanyaje? Linakuwa tu, janti tu. Maokoto tu, anakuwa tajiri tu. Sasa unamtukana vipi tajiri? Kachoka sasa hivi. Yuko kimya. Anamwomba bosi wake kwamba ni samani mambo yaishe. Ameona huyu mtu ninayemtukana mimi sasa hivi naonekana mimi sina akili. Mbona nazidi kuendelea tu, mimi nazidi kuwa chini. Bosi, hebu msamee huyu. Amsamee nani? Sisi ndo tumsamee yeye. Yesu ndo amechukua milioni 600 yetu. Akitaka 300 akapewa, akaona haitoshi. 400 akapewa, akaona haitoshi. 500 akapewa, akaona haitoshi. Si ndio? Bado akataka 100, sijui umeenda kupiga show na bana, sijui Zambia, sijui Rwanda. Sijui taifa hapa, timu ya taifa ilikuwa inacheza umesupport sijui nini na nini na nini, 100. Ndio kapambana akampa. Hapo sasa hapo nani amsamee mwenzake? Domo ndo amsamee Harmonize au Harmonize ndo amsamee Domo? Mbona kama anajitoa akili? Wao ndo wamemlipisha maokoto mengi Dogo Janja. Msanii gani Afrika Mashariki anaweza kalipa milioni 600 na akasurvive na akatembea? Nani anaweza kafanya hicho kitu? Kuanzia Kenya, Uganda, Burundi mpaka Tanzania. Nani anaweza akatoa milioni 600 na akasurvive na akawa tajiri na akaendelea kimuziki na akapendwa na marais tofauti tofauti? Yeye alifanya hivyo na Mr. Msifa. Mr. Msifa alikuwa anamdai milioni 170 tu. Mbona mwambie nipe 70 tuondoka. Mbona kumkabakaba? Yeye kwa nini anawakabakaba watu? Kwa sababu tunajua hata yeye utokaji wako Mr. Msifa kipindi hicho. Details zote tunazo.
Mikataba sometimes watu wanazingatia mikataba.
Sio mikataba, alimwacha tu aende baada ya bi mkubwa kwenda pale kumwomba bana yeye, sawa bana. Kuna vitu vingine tunavijua. Umesoma sijui? Ala. Basi sawa sawa. Akamwacha. Mbona mambo yakuwa mengi? Wewe 300 hiyo, 400 hiyo, 500, milioni 600 ni utajiri huo.
Mtu anaendesha maisha.
Kwa hiyo hapo hakumsamehe mwenzake nani? Mjomba Kimbulu au Domo?
Kuna watu wamempongeza lakini Baba Levo kwamba hao ni muungwana, lakini wengine wakasema kwa sababu hapo kwenye show wanatumia jina la Harmonize kama content.
Ewala. Nani hapa muombe samahani mwenzake? Ndio maana Baba Levo anaomba muombe samahani, yani wasameheane ili waendelee kupiga ile content zake, kwa sababu wao hawawezi kufanya jambo bila yeye. Wakiwa na vikao Harmonize, wakiwa na show Harmonize, Mtwara Harmonize, Ruangwa Harmonize, Songea Harmonize, sasa hivi wanakaribia kwenda Sumbawanga Harmonize.
I say. Moja ya comment ambayo naomba hii kwa Mwijaku maliza nao meneja Dingano, kwa sababu wewe umenyosha na naamini utanyosha kwenye hili. Nimekutana na comment moja watu wakasema sasa Mwijaku inabidi utulie na Harmonize kutambue ni moja kati ya watu ambao wana uwezo na wana moyo wa kusamehe kwa ulichokifanya kipindi ametengana na Kajala. Ukipewa nafasi ya kuzungumza na Mwijaku, sasa umesema unaungana naye kwamba Harmonize hawezi akashindanishwa na mtu yeyote, Mwijaku amefanya research yake huko sahihi. Unadhani ni kitu gani hasa ambacho unaweza kumshauri Mwijaku ili angalau anyooke na watu waache kumuona kama anaongea kwa sababu anatetea tumbo lake, sio fact, wakati mwingine anazungumza ukweli? Kipi hasa akifanya?
Awe na akiba ya maneno. Ushauri wangu DC awe na akiba ya maneno. Basi akikifanya hicho kitu, kila kitu kitakuwa okay. Awe na akiba ya maneno, awe na akiba ya mdomo. Yaani sio kila choo kinavonuka yeye anafunua domo lake. Kuna vitu vingine anatakiwa avipite tu ili viendelee na maisha. Hapo ndipo anapokosea. Lakini akipunguza mdomo, kila kitu kitakuwa okay. Na ndio maana Harmonize, unajua sio Harmonize tu. Sisi watu wa kusini tuna moyo wa kusamehe. Yaani hata kama ukinidhulumu, itafika kipindi tutasameheana tu na maisha yataendelea. Nilikipataje kile kitu ulichonidhulumu? Hata mwanamke, si umeona Harmonize? Akajala, akamrudia, akapiga kelele mtandaoni, kaweka bango, amemsamehe mpaka wameachana, amemsamehe Mwijaku, maisha yanaendelea. Kuna Angela, maisha yanaendelea. Sawa. Yeye ni mtu ambaye anajali na anajua maumivu ni nini. Wewe ungemsamehe Mwijaku? Sasa ndio ujue sisi watu wa kusini tuna moyo.
Inahitaji moyo.
Mtaji wetu sisi ni moyo. Sawa, sio kiburi. Na aina ya mtu, muuni, mstaarabu, mwanasiasa, rais, mbunge, mawaziri, kila aina ya mtu anao. Na ndio maana hawa ndo mashabiki zake. Ndio maana Mwijaku amekuambia Harmonize kila mkoa atakayeenda, kila sehemu anayoenda, anashtuka na jinsi gani wanavyompokea, maana yake wanampenda. Nani kama Harmonize? Hamna. Hawa wengine wanapiga piga kelele tu mjini hapo, wanataka kuforce tu. Naona mpaka sasa hivi wanatumia majina yake tu kuna mambo yao ili mambo yaende, kwa sababu wamejua nyota iko huku. Kule sasa hivi kuna kiza. Vitu kama hivyo.
Nani kama Harmonize? Hakuna. Ni meneja Dingano. Pita kwenye peji yake, ni mtu ambaye amenyooka kwa upande wake. Na uzuri haijalishi wewe ni shabiki wa kambi gani, ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona ni kitu gani anakifanya. Uzuri ni wale watu ambao wamesha declare kwamba wao watamuunga mkono Harmonize no matter what, haijalishi ni nini kitatokea, lakini haimaanishi huwa anaunga mkono hata upuuzi ambao Harmonize anaufanya. Alishawahi kumchana mara kibao tu, hapo ndo utajua ni mtu wa namna gani na ni kwa nini huwa anapenda fact. Hapa alikuwa anazungumza uhalisia wa taarifa aliyokuwa ameitoa Mwijaku kwamba Harmonize si rahisi kwa sasa kukamatika ama kuguswa na msanii yeyote. Wewe una kitu gani? Tuandike kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia kama unapinga hiyo kauli pia tuandikie hapo chini. Hii ni Hatua TV with you everywhere.